Haya, baada ya TFF kuweza kutolea maamuzi kesi ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Yanga pamoja na Morrison kuhusiana na mkataba ambao ulikuwa unatajwa kwamba saini ya Morrison imegushiwa, yani saini haikuwa ya kwake. Morrison akapeleka shtaka ama akaenda kwa shtaki Yanga kwamba wamefoji saini yake, na hivyo kesi ikawa inaendelea kwa siku kama tatu hivi. Na ilikuja kuwa mambo mazito baada ya Morrison kuonekana ametambulishwa upande wa pili, nazungumzia upande wa Simba. Wametoa tamko lao Yanga juu ya kuweza kukata rufaa na kutokuridhishwa na maamuzi ambayo yametolewa na shirikisho hilo la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF kuhusiana na kesi hiyo ambayo ilikuwa inaendelea. Naisoma hapa barua ambayo Yanga wameweza kuiandika kwenda kwa umma, mashabiki wana Yanga pia na wapenzi wa klabu hiyo, lakini pia wapenzi wa Morrison na mambo mengine ambayo pia yalikuwa yanaendelea, nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kama tayari ushakwisha kufanya hivyo na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi. Ndio zetu, imekuwa nikikupa updates mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi, na sakata la Bernard Morrison ndicho kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ama ndio kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wakisubiria maamuzi ambayo yameshakwisha kuweza kutolewa na kamati ama yametolewa na TFF kuhusiana na shauri la Bernard Morrison. Tamko la Yanga ambalo wamelitoa ni kuhusiana na andiko lililoandikwa, na wacha nisome kama ambavyo wameandika Yanga. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga haujaridhishwa na hukumu iliyotolewa leo na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF katika shauri letu na mchezaji Bernard Morrison. Kutokana na hukumu hiyo, uongozi unakusudia kukata rufaa katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo yani CAS mara baada ya kupata nakala ya hukumu kutoka katika kamati husika. Uongozi unawataka wanachama na wapenzi wawe watulivu na kuendelea kushirikiana na uongozi katika maeneo mbalimbali ya maendeleo ya club. Aidha, uongozi utaendelea kushirikiana na wadhamini wetu katika kuweza kujenga klabu yetu daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 2020, baada ya maamuzi ambayo yameweza kuweza kutolewa ama maamuzi ambayo yameweza kuweza kufanyika juu ya kesi ya Bernard Morrison ama shauri la Bernard Morrison na klabu yake ama na waajiri wake, na wazungumzia Yanga. Sasa kama walipitwa, pengine nikufahamishe tu kwamba maamuzi ambayo waliweza kuweza kuyafikia TFF na kuweza kutoa hukumu hiyo ama kuweza kuweka wazi kuhusiana na Bernard Morrison na pia kuthibitisha kwamba ni wazi kabisa kwamba Morrison ameshinda kesi hiyo ama shauri hilo, na kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF Bwana Elias Mwanjala ambaye alitangaza ama alizungumza na waandishi wa habari baada ya kesi hiyo kuweza kumalizika na kutangaza kwamba mchezaji Bernard Morrison ameshinda shauri lake dhidi ya klabu ya soka ya Yanga ama dhidi ya waajiri wake ambao ni wanajangwani. Kwa hiyo imekwisha hiyo, tusubiri sasa tuone kwamba huko ambako Yanga amesema wataelekea baada ya kuweza kukata rufaa ama baada ya uamuzi ambao wanaenda kuweza kufanya baada ya kilichoweza kutokea dhidi ya Bernard Morrison. Lakini kabla sijakupa nafasi ya kuweza kumsikia Elias Mwanjala ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya hadhi za wachezaji pamoja na sheria, niko na mwenzangu hapa Kevin.
Bana John, nimeona hii taarifa kwanza mara baada ya kuweza kupitia pitia kwenye mitandao huku kutana na baadhi ya mambo kidogo, nikaona nipitie hapa licha ya kwamba sikuwa kidogo kuwa hapa, lakini kubwa zaidi kumekuwa na uwezekano mkubwa pia wa Bernard Morrison mara baada ya kushinda. Ile ambalo linafuata sasa hivi sio la timu yoyote kati ya Simba wala Yanga, ni la mchezaji mwenyewe pamoja na kamati ambayo ameweza kuagizwa kwenda. Lakini dosari ya tarehe, kesi yake kuburuzwa FIFA, ugali wa moto, mboga ya moto, hali ni joto. Kwa hiyo dosari ni tarehe ngapi unajua? Tarehe tu ambayo itakuwa inaangaliwa, tarehe imepelekwa FIFA au kuna mengine. Anyway, huko FIFA sasa ni waachie wao, kwa sababu kazi ambayo imeweza kufanyika kwa sasa hivi imeshakwisha kumalizika kwa hapa nyumbani. Ilikuwa ni kukupa tu ushahidi ambao utapatikana kutoka kwenye engo yoyote, lakini kwa bahati mbaya au nzuri nilifanikiwa kuweza kupata ushahidi wa upande mmoja kwa kiasi kikubwa, ila haikuwa ama haikuweza kutoa au kutunyima pia kuweza kutoa ushahidi wa kile ambacho kimeweza kupatikana, ukiwa umesheheni pia kila aina ya taarifa kwa undani wake, lakini pia iweze kupendezwa pia kwa kiasi kikubwa, upendezwa au usipendezwe kwenye kesi kama hii ambayo imeshakwisha kumalizika. Haikuwa kazi yoyote yule anayekuhabarisha ama anayekujuza, lakini ukweli ni kwamba kesi imemalizika na ambacho kimesonga mbele kwa kiasi kikubwa ndicho ambacho kimechukua nafasi. Lakini mwanadamu pekee ambaye anaitetemesha nchi kwa sasa hivi alikuwa ni Bernard Morrison kwa kiasi kikubwa, hadi tetemeko limepita. Kwa hiyo lazima kidogo awe na hiyo respect. Lakini kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambako ndiko baadhi ya taarifa pia huanza kuibuka na kuanza kusambaa, kuna shabiki mmoja nadhani wa Young Africans anaitwa Riado Biden. No, sio shabiki huyu, Biden yule wa viungo Wa viungo of course. Aliposti picha ya baadhi ya wachezaji wapya na wa Young Africans ambao walikuwepo wa zamani pia, akaandika "A young African will always be strong than lion", kwa maana kwamba Yanga itaendelea kuwa strong zaidi kuliko Simba. Baada ya hapo alichokijibu Bernard Morrison ama kureply lilikuwa ni jibu la kumwambia kwamba lions always he ama eat humans, kwa maana kwamba mara zote Simba hula binadamu, kwa maana kwamba binadamu hawezi kumla Simba. Kwa hiyo kwa kiasi gani anaonyesha kwamba amefurahia uwepo wake katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mazingira ambayo amefurahia kuwepo. Kwa hiyo chetu chetua mzee Morrison ameshinda kesi, na hii ndio ambayo imekuwa furaha pia hata kwa baadhi ya mashabiki upande wa pili, licha ya kwamba Young Africans kama ambavyo umeeleza umma hapa ni kwamba wameweza kukata rufaa ya kwenda mbele zaidi na kuhakikisha kwamba wanapeleka hiyo kesi kwenye CAS, lakini hii sio taarifa yetu, kwa hiyo wala halituhusu. Tutaendelea kuhabarisha kadiri ambavyo tutaendelea kuipata, lakini kwa maamuzi atakayokuja, alhamdulillah niseme kama kuna maamuzi atakayobadilika tutaendelea kuwajuza pia. Lakini kuhusiana na Morrison kupelekwa kwenye kamati huko ni yeye pamoja na kamati, lakini hili halihusishi na Simba wala Yanga. Lakini sioni maamuzi mengine yote magumu yatakayofanyika, licha ya kwamba labda kuweza kuchukuliwa tu fine na vingine kama hivyo, lakini sijui kanuni zinasemaje. Tusubiri afu tuweze kuona ni kwa kiasi gani. Ni hayo tu John.
Tumeangalia mchakato mkataba uliowakili malalamiko, kesi ililetwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tuangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo, kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga wana mkataba ambao kidogo una utata kidogo. Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo. Kwamba mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7. Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeona. Mapungufu makubwa ambayo tumeona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020, wakati mkataba original pale unasoma mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, 2020. Na kile kuna mapungufu kwenye signature page. Signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata, lazima watu wawili walioingia parties, walioingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama wangeweza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo sisi tumeona. Na walicancel kwa kalamu, hawakuweka endorsement ya watu wawili kwamba. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu ni kwamba azirudishe hizo hela za Yanga zote dola 25,000 pamoja na dola 5,000 ambayo amepewa, lakini vile vile ataenda maadili.
Mwanjala ndipo alipoamua kwenda mbali zaidi, na licha ya kumpa uhuru ama kuwa uhuru mchezaji huyo atapelekwa kwenye kamati ya maadili. Sababu ni zipi? Aliendelea kuzungumza na wanahabari leo.
Kwamba sisi mikono yetu imekuwa tighter. Tumemaliza kusema kwamba mkataba huu una mapungufu, kwa hiyo Morrison tunampa nafasi ya kwenda kuchagua timu anayotaka kucheza. Unaona, hata kama akitaka kurudi Yanga fine, umeelewa? Lakini sasa wakati tunaendesha hii kesi kuna mapungufu ambayo Morrison kaonyesha misconduct. Unaweza kusema hatuwezi sisi tunaendelea kesi hapa, yeye anaenda kusaini mikataba mingine nje. Umeelewa? Kwa hiyo tunampeleka sisi kwenye vyombo vya kamati ya maadili, vyombo ambavyo viko ni sehemu nyingine tofauti, judicial organ, kwa sababu sisi hii ni standing committee. Kawaida tutakiwa tumpe katibu mkuu, katibu mkuu ndio aongee na nyinyi, lakini tumeachiwa ile jambo kwamba tuongee na nyinyi. Standing committee sasa anaenda kwenye judicial organ ambao wao wataona kwa nini aliamua kufanya vitu kama hivyo. Katika hali ya kawaida hamwezi kuwa mna kesi hapa mahakamani, kama ndio alizungumza ndugu yangu hapa kwamba tulivusha siri. Hamwezi kuwa mna kesi mahakamani, mtu mwingine anasema hiyo kesi mimi nitashinda tu, alafu anafanya maamuzi, kitu ambacho hakiwezekaniki. Sio, umenielewa? Kwamba hiyo ni dharau, katudharau kamati, katudharau sisi. Ila kwa sababu alisema mbele yetu kwamba kaingia mkataba na Simba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020, ngoja sema kwamba kwa nini uliingia mkataba na Simba wakati unajua kuna kesi? Kwa hiyo ulipata information ndani kwetu kwamba kuna mtu amekupa information kwamba lazima utashinda. Kwa hiyo sasa yeye ataelezea maadili kule kwa nini alifanya vitu kama hivyo. Kama maadili wataona kwamba kuna muhimu wa viongozi wale ambao alifanya mkataba, basi maadili watamuita, lakini sisi kama kamati tumependekeza Morrison aende kamati ya maadili. Ni kwamba tulichoamua sisi kwamba Morrison alipewa hela na Yanga dola 25,000 na akili mbele ya kamati kwamba alipewa hela na Yanga 25,000, na zaidi zaidi tena akapewa dola 5,000, kakiri kwamba alipewa dola 5,000, lakini alivyosema alivyokiri, aliomba kwamba hizo hela zirudishwe Yanga kwa sababu hataki kuendelea tena. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu ni kwamba azirudishe hizo hela za Yanga zote dola 25,000 pamoja na dola 5,000 ambayo amepewa, lakini vile vile ataenda maadili.